Yes, bwana msanii Harmonize hii leo ameenda front katika page yake ya Instagram kuweza kuomba msamaha kwa kauli yake ambayo aliweza kuitumia katika upande wa Instagram. Maana mara ya kwanza wakati ambapo anapromote ngoma yake aliweza kutumia neno kwamba imemchukua miaka 30 kuweza kugundua kwamba Mwenyezi Mungu ni jinsia ya kike, kitu ambacho waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na viongozi wa dini ya Kiislamu walimjia juu Harmonize wakimtaka Harmonize kuweza kuomba msamaha, lakini pia kuweza kwenda front. Cha kwanza aombe msamaha kwa Mola wake kwa sababu yeye ndio amemkosea, lakini pia cha pili aombe msamaha kwa waumini wote wa Kiislamu na baadhi ambao wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kwamba atengue kauli yake kusema kwamba Mwenyezi Mungu jinsia ya kike. Kama Harmonize aliweza kutumia wasaa huo kwenda front katika page yake ya Instagram upande wa Insta story, basi hii leo Harmonize pia ameweza kutumia wasaa huo huo, maana mara ya kwanza aliandika katika Insta story yake, lakini pia katika kuomba msamaha ameweza kuomba msamaha kupitia Insta story yake. Sasa kuna maneno ambayo Harmonize ameandika hapa ni marefu sana, lakini nitajitahidi kuweza kukusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika tuweze kuleta uhalisia. Of course Harmonize amesema hivi: Astaghfirullah, astaghfirullah, nakiri kwa Mola wangu ya kwamba niliteleza. Mimi ni kiumbe dhaifu mbele yake kwa kuwa sijapata elimu tosha ya kujua yeye ni nani. Kama ilivyokuwa kwa wanadamu wengine, bila shaka wanajiuliza hili swali. Kosa langu ni kuliweka hadharani, ukizingatia mimi ni mtu ninayetazamwa na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na jamii. Huruma yangu kwa mwanamke ni kufuatilia tangu kuzaliwa kwangu. Namuona mwanamke akiplay nafasi kubwa sana. Baba yangu na mama yangu walitengana nikiwa na miaka 2 kwa sababu baba yangu alioa mke wa pili. Dini yangu inaruhusu hivyo. Na siku zote baba yangu alikuwa akinisisitiza kwamba yeye ndiye kanileta na sio mama yangu. Namshukuru sana kwa hilo, hakika alijitoa sana, namhudumia kwa chochote, nampenda, namuombea sana. Lakini baadaye nikagundua aliyenilea ni mama yangu wa kambo. Subhanallah, hii dunia haiwezekani bila mwanamke. Haya na mengine mengi yalinipelekea kusema yote niliyoyasema. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa dini wote kwa kunipatia elimu. Kiukweli nimeridhika na inatosha. Hakika nimeamini kuna viongozi imara wenye weledi na mapenzi mazito sana na dini yetu ya Kiislamu. Nawashukuru sana kwa kunielimisha. Hakika Mungu subhanallah hafanani wala hafananishwi na yeyote. Mashehe zangu naomba mtambue kwamba Mungu amewaongoza kuwaelimisha wengi sana kupitia mimi. Naamini kuna wengi sana waliokuwa na mawazo kama yangu, lakini pia kwa kiasi kikubwa mitandao imekaa ikitafakuri kuhusu Mungu na sio mambo ya kipuuzi. Niwapongeze na niwaombe. Natambua dua zenu ni rahisi sana kufika kwa Mwenyezi Mungu. Shehe yeyote aliyeniombea dua mbaya basi achukue nafasi hii kutengua kwa kuniombea dua njema, maana nimeshaelewa na nimeshatubu kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika yeye hafanani wala hafananishwi, hajazaa wala hajazalisha. Mungu hafananishi na chochote. Ningefurahi sana kuziona dua njema hapa mitandaoni kama tulivyoziona zile mbaya, maana kufanya hivyo mashehe zangu tutakuwa tumeitukuza sifa ya Mungu wetu mtukufu. Hakika yeye ni mwenye kusamehe. Pia tutawavutia watu wengi juu ya imani yetu, hata wale wasio Waislamu kutamani na kuipenda dini yetu. Na imekosa, nimetubu, nimekosa na nimetubu, niombeeni. Here we go. Aradi Sule, Nurdin Kiksh na wengine wengi. Naamini naam, ndio muda wetu huu. Niombeni ndugu zangu katika imani, Mungu apokee toba yangu. Nitakuwa na post kila dua nitakayoomba. Nitakuwa na posti kila dua nitakayoombewa kuionyesha dunia upendo mkubwa kutoka kwa viongozi wangu wa dini yangu. Msiache Msiache kunipambania kwenye mziki huu. Yes, huyo ni Harmonize alikwenda front katika page yake ya Instagram akiandika msamaha mzito sana kwa wale wote ambao Harmonize aliwakosea by the way, lakini pia kwa Mola wake Mwenyezi Mungu kufuatia na kauli yake ambayo ameweza kuitoa kusema kwamba imemchukua miaka 30 kuweza kugundua kwamba Mwenyezi Mungu ni jinsia ya kike, kitu ambacho yeye mwenyewe ameona kwamba amekosea. Lakini pia akiwataja viongozi wa dini kama Dr. Sule ambaye alitoa kauli kwamba Harmonize hasizikwe katika makaburi ya Kiislamu wala Harmonize asizikwe na Muislamu yoyote, lakini pia maiti yake itupwe isizikwe, kitu ambacho baadhi ya viongozi wengine wakaja juu kusema kwamba Harmonize amekosea, vitu kama hivyo, asizikwe pia, nao wakiunga kauli ya Dr. Sule. Lakini pia akimtaja Nurdin Kikshi kwamba pamoja na Dr. Sule wamuombee kutokana na kauli yake ambayo ameitoa, lakini pia mwenyewe anasema kwamba ameshaomba toba. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kumfanya kuja front kwa sababu amemkosea Mola wake mara kwanza, na mara pili pia amekosea waumini wote wa Kiislamu na ambao wote wanamwamini Mwenyezi Mungu. That's why Harmonize amekuja front katika page yake ya Instagram, upande wa Insta story ameandika ujumbe mzito mrefu zaidi. Nimejaribu kuweza kusoma kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika. By the way, kuna kitu ambacho Harmonize pia amekisema kwamba kutokana na dua mbaya ambazo mashehe viongozi wa dini walikuwa wakimtolea yeye kufuatia na kauli yake, lakini pia ameomba kwamba kwa sababu amekiri kukosea, basi anaomba pia mashehe ambao walikuwa wanatoa dua mbaya kwake, basi wajaribu kuweza kumpa dua njema na kumwombea msamaha pia kwa Mola wao Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Lakini pia amesema kwamba kwa yote ambaye atakuwa anamwombea msamaha kwa kusoma dua, basi pia atakuwa na iposti ili kuweza kuaminisha kwamba watu kweli Harmonize ameweza kukosea. Ni mengi sana ameweza kutokea siku za hivi karibuni, haswa ni sakata la Harmonize kuhusiana na mashehe, vitu kama hivyo. Kuna watu walikuwa wakisema kwamba Harmonize tutamuondoa katika wasanii ambao tulikuwa tunawapenda, vitu kama hivyo. Lakini mtu wa karibu sana Mwijaku alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni front kabisa na Harmonize, alikimtaka Harmonize kuweza kubadilisha kauli yake kwamba Harmonize umekosea, Harmonize unapaswa kuweza kumwomba msamaha Mola wako. Lakini by the way Harmonize ameweza kukiri.